Yaani kuambiwa sasa ni ndugu, hamfai kuoana. Nikamwambia basi tuachane. Jibu la mwisho aliniambia kama unakubali kuachana na mimi, yaani naweza nikakukili nikakutupilia mbali au nikajikili mimi. Ndio maneno yake ya mwisho. Yaani alikuwa yani kiakili mpaka kama vile ameshakuwa kama kichaa, yani kama kichaa fulani. Yaani kama mtu ni so mtu tu.
Ni Agasti 3 mwaka 2025, kunaripotiwa taarifa ya kijana mmoja ambaye anadhaniwa kuwa na umri kati ya miaka 25 mpaka 30 kudaiwa kujinyonga nje kidogo mwa nyumba yake. Taarifa hii imetolewa na wananchi ambao wameshuhudia mwili huo ukiwa umening'inia nje kidogo mwa nyumba ya kijana huyo. Inaelezwa kuwa kijana huyo alikuwa akiishi na mwenzi wake ambaye amekuwa akiishi naye katika nyumba hii. Ndipo inadaiwa kwamba tukio hilo limetokea huku mwanamke huyo akiwa hafahamu tukio hilo namna lilivyoweza kutokea. Jeshi la polisi limefika katika eneo hili na kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa kina kwa lengo la kubaini nini kilimsibu Bwana Karimu. Hapa tumezungumza na viongozi wa vijiji akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Matufa ambaye anasimulia mkasa huu mzito ambao umetokea leo asubuhi Agasti 3 mwaka 2025.
Jina mimi naitwa Shabani Kondo, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Matufa. Asubuhi alfajiri ya kuamkia leo nimepokea taarifa kwa simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba katika kitongoji cha Kichangani jirani na kanisa la RC kuna mtu amejinyonga. Ndipo nilivyoondoka kuja kwenye eneo la tukio nilipoelekezwa, nikakuta ni kweli kuna mtu amejinyonga. Huyu mtu nikauliza jina lake, nikaambiwa anaitwa Karimu Iddi. Ni kwao ni Singida, lakini amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi. Fanya kazi huku kwa muda mrefu, sio muda mfupi, ni muda mrefu, ni wa siku nyingi. Anakujaga anafanya kazi, anarudi Singida, anafanya kazi, anarudi Singida, lakini nikaambiwa alikuwa tu na mwanamke wake wanaishi naye. Sasa sijajua kitu gani kilichojitokeza mpaka ikafikia hatua ya kujinyonga. Tumefika kweli, tumekuta mtu kajininginiza, kajinyonga, amekufa. Mwanamke alikuwa nyumbani amelala, lakini hata yeye mwenyewe mpaka tukio linatokea hajui, mpaka asubuhi ndio amekuja kugundua kwamba kuna tukio limetokea huko nje, sababu anajua mwanaume hayupo. Kwa kuwa hatujui, pengine walikuwa na ugomvi na mke au walikuwa na ugomvi na mume. Mimi neno langu ambalo nataka kusema kwamba tusiwe na hasira za haraka, tusichukue maamuzi ya haraka haraka. Hata ukigombana na mwenzako tu basi unafanyaje? Unachukua maamuzi ya kwenda kujinyonga au kujiua. Mimi nafikiri tutumie vyombo kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, polisi wako, tuendeni kwenye viongozi tukaseme changamoto zetu, watatuita, wataturekebisha kuliko kuchukua hatua za kujinyonga.
Kwa jina naitwa Yusufu Masharia, mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Matufa. Huyu kijana matokeo aliyotokea inamaanisha nilikuwa namtambua kwa sababu kuna kipindi cha nyuma alikaa kwenye mtaa wa kwangu nikiwa balozi. Kipindi ambaye niliokuwa nimekaa naye karibu, mimi sijawahi kuona anakunywa pombe hata siku moja. Lakini kuna kipindi aliyokuwa tumekaa naye akaniambia kule nyumbani kwao wametoka kwa kuhusiana, walikuwa na migogoro ya kifamilia. Jambo kama hilo aliwahi kuniambia.
Huko Singida.
Singida.
Ni muda gani alikwambia?
Ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu huu.
Naitwa Rukia Isa Mohamed, ni mwenyeji wa Matufa. Kwa kweli tukio hili sio zuri kwa vijana wetu, pale wanapokutana na changamoto, bora kumhusisha mtu angalau akawapa mawazo tofauti kuliko kuchukua sheria mkononi. Sio vizuri kwa sababu ni kijana ni bado ni mdogo, na huenda ikawa ana familia au hana, lakini tayari familia inakuwa kwenye utata.
Mwanaidi Hamisi ni mwanamke aliyekuwa akiishi na marehemu kabla ya kujitoa uhai wake kwa kujinyonga. Hapa anaeleza sababu ambazo huenda zimepelekea kwa mwanaume huyo kujinyonga, ikiwa ni pamoja na mwanaume huyo kutakiwa kuachana na Mwanahamisi kutokana na kuwa wao ni wanandugu.
Na yani kuambiwa sasa ni ndugu, hamfai kuoana. Nikamwambia basi tuachane. Jibu la mwisho aliniambia kama unakubali kuachana na mimi, yaani naweza nikakukili nikakutupilia mbali au nikajikili mimi. Ndio maneno yake ya mwisho.
Kutoka hapa katika kijiji cha Matufa wilayani Babati mkoani Manyara, jina langu ni Marcellazaro na hii ni Clouds TV.